Kwamba uko fresh na mimi niko poa, niite mtu na nusu. Vipi Janja?
Swali.
Kama kawaida.
Eh, mishe ziko poa.
Mishe zinasemaje? Sasa hivi nasikia unaitwa mfalme. Mfalme sijui ndo mbuzi uliyebaki Nyarugusu.
Eh.
Hii imekuwaje? Kwa nini Nyagomani anakuamini sana we na akaamua kukurithisha mikoba kwamba kama sipo huyu dogo ndo anatakiwa ashike hii nafasi?
Kuna vitu vingi ameviona kupitia mimi. Na ukija kuangalia hiyo haipingwi, hiyo ilikuwa ni lazima yeye akitoka mimi nibaki. Sasa hivi acha tu hii kitu tuliweke wazi.
Ndio.
Wale makongwe, wale ambao walifanya mziki au wale ambao wanafanya mziki toka zamani mpaka sasa hivi, kuna muda ukiangalia wapo kama wamelala.
Okay.
Sisi ukiangalia mziki sasa hivi wa kambini wamebebwa na upcoming.
Sawa.
Yes.
Kwa nini nataka kujua kwa nini unajiamini sana? Yaani sasa hivi unavyokuona yani hata unafanya challenge, appearance, muonekano, unaona unaonekana ni mtu ambaye unajiamini kupitiliza. Hii inatokana na nini?
Unajua mi siwezi kuweza kujiamini maana hao wote ambao nimebaki nao mi nawajua.
Wewe.
Najua nawazidi sehemu fulani. Kwa hiyo nikigusa hapa hao watu nifikie.
Okay.
Na hiyo ni siri yangu.
Myself imetoka official audio muda ambao sio mrefu sana na inaonekana imefanya poa sana. Tunakwenda kukutana na video muda si mrefu.
Yes.
Unadhani ni vitu gani ambavyo vinatakiwa mle, yani kitu kama history ya story ya Myself ni ipi?
Yeah.
Tuone picha gani mle ndani?
Unajua mambo ya picha, sisi tulibarikiwa kuwa na director mkubwa huku kwetu.
Okay.
Sisi tuna director mkubwa.
Well.
Ukiona video kubwa hapa kambini ujue amegusa.
Sawa.
Kwa hiyo nilivyofanya kumpatia audio akasikilize, kuna story ashatengeneza. Nafikiri mimi nishakupatia mwaliko kesho uje kwenye shooting.
Itatokea.
Nafikiri ni story ni kali.
Well.
Yes.
Sawa. Myself ile ulikuwa unazungumzia nini? Kuna mtu ana kitu kinatoka kutokana na matukio kwamba nimepigwa tukio hili, ngoja nifanye hii kitu. Ni story tu umeamua kuandika au ni vile kuna namna ambayo uliguswa ukasema kwa nini nisifanye hichi kitu kwa ajili ya kuwafundisha watu wale ambao wanawafanyia vitu kama wenzao vitu kama hivyo.
Yes. Ulichosema mwisho ndo kweli.
Well.
Kile kitu kilinigusa, acha nifanye hichi kitu sababu ya kuwaburudisha wao wengine au kuwafariji wao wengine. Unajua katika maisha kuna watu huwa wanasaidia watu, wanawafanyia watu anything, ila ikifika siku za mbeleni wakijikuta na mimi naweza na nimefanya hivi, wanamdharau ule mtu ambaye alimfanyia wema before.
Okay.
Hicho kitu kilinigusa, acha niwafanyia watu wimbo. Yes.
Okay. Sawa. Mwaka huu unaonaje kwako? Mwezi wa nne sasa hivi. Tunaelekea mwezi wa nne, si ndio?
Yes.
Wewe unauonaje mwaka huu kwa upande wako, lakini pia industry ya muziki wa Nyarugusu kwa ujumla?
Nafikiri mwaka huu cha kwanza acha nipongeze wasanii ambao wanafanya vizuri hapa kambini.
Ndio.
Naona mwaka huu tutakuwa vizuri.
Okay.
Na kiupande wangu mimi niliahidi mwaka huu nitafanya kazi kubwa sana na nitajituma kadri ya uwezo wangu ili tuone matunda na tuweze kufika na tuweze kupiga hatua nyingine. Yeah.
Sawa, sasa hivi naona kwenye upande wa main challenge ambazo unafanya umechangamka sana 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 sana.
Yes.
Ha? Hii ni ipi siri ya ujasiri? Nyuma yako kuna nini? Nyuma yako kuna mtu ambaye anakufanya uwe na ujasiri huo au ni wewe umeamua kwamba sasa ngoja tuone mwaka huu itakuwa vipi?
Mi kwanza kutoka mwaka jana. Mwaka jana nilijutia mwenyewe kwa nini nilikaa kimya, kutokuwa karibu na mafansi wangu au kujiweka mbali na watu ambao wananikubali. Na watu ambao wananizunguka wananiambia, shida ni wewe upo mbali na watu ambao wanakukubali. Kwa hiyo jitahidi uwe karibu na watu ambao wanakukubali.
Okay.
Na mimi mwenyewe moyo wangu tu, acha tu nijitume niwe karibu na mafansi wangu. Na ndio maana mwaka huu nimeahidi kwa watu ambao wananikubali, mwaka huu ni mwaka wa kazi, mwaka huu ni mwaka nitakuwa nao karibu sana, nitafanya vitu vingi sana. Yeah.
Bwana, niko na Janja Nesto, hitmaker wa Myself.
Yes.
Sasa hivi kwa kule YouTube, tuseme all digital platform inafanya vizuri sana kule na ni moja kati ya kazi kubwa sana. Sasa hivi kitu ambacho tunasubiri ni hiyo video ambayo inakwenda inapikwa muda si mrefu, inakwenda kuachiwa kwenye mitandao ile na utapokea kitu kizuri sana. Sasa iko hivi, turudi kwenye maisha ya kawaida. Nini ambacho sasa hivi mwaka huu hupendi kufanya kabisa? Yaani mwaka huu hutaki kufanya kitu gani?
Mwaka huu Mwaka huu sitaki nilale.
Ndio. Okay.
Yeah, mwaka huu sitaki nizembee. Mwaka huu natakiwa niamke, niwe macho. Nijue nini nafanya. Ndio.
Unapoona zile kazi zako za zamani kabisa, kipindi una miaka mingapi ile? Sijui ulikuwa na miaka mingapi kipindi kile?
Sijui miaka 15, 14.
Ukiziona zile picha za kipindi kile na sasa hivi kuna unajutiaga kwamba "Ah, kwa nini sasa hizi zisifutwe tu nibaki hivi ambavyo niko hapa?"
Unajua mambo kama na natakiwa tuyapende, maana ile ni history na kile ni kitu ambacho najitengenezea hapo baadaye ikiwe kama kumbukumbu. Ila kuna zingine unaona hii kama ingetoka tu.
Ndio. Hii hapa itoke hii.
Lakini haingepaswa kutoka, maana ni kitu kama kumbukumbu. Tukiwa wakubwa kuliko hapa inatakiwa tujikumbushe kidogo.
CEO ni Nyagomani tunajua.
Yes.
Sasa mjadala ambao uko mtaani, ili nitamani niongee na Nyagomani mwenyewe lakini yuko mbali kidogo.
Yes.
Mjadala ya watu wengi wanasema kwamba Nyagomani bwana, baada ya kuachia It Is My Time, sasa hivi anatapatapa, mara ameenda wapi, mara anatafuta hii, mara anafanya hivi, hapati ngoma ambayo itaipindua It Is My Time.
It's my time.
Wewe kwa mtazamo wako na unavyomuona CEO wako, hilo swala ni kwamba watu waendelee kuongea tu kwa kukosa maneno ya kuongea au wewe una nini cha kuambia?
Yeah. Cha kwanza mimi acha tu niwaweke wazi.
Ndio.
Nyagomani ndo msanii pekee huku kwetu ana akili kuliko wote.
Okay.
Na ukiona Nyagomani yupo kimya, ujue kuna kitu, kuna plani zake anazipanga. Ukiangalia sasa hivi tuende kwa wale wasanii wale makongwe.
Ndio.
Kuna wasanii wengi walikuwa washaisha, wengine wakifanya haiendi, lakini walifanya na yeye zikaenda. Ile ni kuonesha yule mtu ana plani nyingi. Kwa hiyo kupindua It's My Time, yeye ndo aliandika It's My Time, ana uwezo wa kutoa It's My Time na akaweka nyingine banga. Na mimi kama mtu ambaye niko naye karibu, najua story yake na ngoma kali, ana ngoma 4 kali. Zile ni nne ni kali kuliko It's My Time.
Nne kali ambazo ziko poa kabisa. Okay.
Kwa hiyo akiachia moja tena wanasema ilivyotoka hii basi ndo anaisha sasa. Na hatua nyingine hivyo na hivyo. Nyagomani ni mtu ambaye ana plani nyingi sana na ana akili nyingi sana ya muziki. Ndio.
Unadhani kwa nini alitumia ile kauli mara ya kwanza akisema kwamba sasa mimi nimeondoka? Aliandika ile akaposti akasema mimi nimeondoka, nimewaachia mji wenu, lakini nawaachia mdogo wangu Janja Nesto ndio mshindane naye huyo, mimi natoka. Lakini baadaye alikuja akawa kama ameirudia ile kauli, akaja kama akairekebisha, jamani sisi ni Wanyarugusu hivi na hivi.
Yeah.
Alikuwa anaonyesha background kama ya store.
Yeah.
Unadhani kwa nini alirudi tena akasema sisi ni Wanyarugusu tunabaki kuwa hapa na tutafanya muziki hapa?
Nafikiri ile ya kusema sisi ni Nyarugusu alitaka awahimize wale ambao wanakataa kuja ku receive chakula. Na Nyagomani ni msanii wa hapa.
Ndio.
Japo unajua unaweza ukafanya kazi kasikika mfano Afrika nzima. Hata wale watu wa Niger wa wapi watasema Nyago ni msanii wa Nyarugusu, maana kwenye digital platform zake zote zinaonyesha huyu ni msanii wa Nyarugusu. Nyagomani hawezi kimbia kuwa msanii wa Nyarugusu. Lakini kwa hadhi yake na kwa kiwango chake na kwa uzito wake sasa hivi, yeye ni mtu ambaye anatakiwa afanye hata kazi za nje.
Ndio. Okay.
Na kwa kufanya kazi za nje natakiwa ufike kwanza sehemu kama na hiyo, ukae hata miezi miwili mitatu, ujue hawa watu wanafanyaje na wanapita njia gani, natakiwa mimi nifanye nini. Kwa hiyo Nyagomani atafanya tu mziki huko kidogo au ataishi huko kidogo akawasikiliza wale watu wanapita njia gani, wanafanya nini.
Ndio.
Akirudi aje na elimu. Nafikiri akija hivi ile elimu ambayo atapata kule, na sisi kama upcoming ambao tunabaluza hapa kambini, tutajifunza kitu kingine.
Sawa, tuweke sawa hili swala.
Yeah.
Watu wanasema kwamba ameondoka na Lolo Zuu, ndio wameenda kufanya hizo tuseme wameenda kuangalia vile ambavyo watu wanafanya kazi ili walete ule ujuzi hapa.
Ndio. Na kufanya kazi. Yeah.
Kwa nini hawakwenda na wewe pia, ili wewe uwe shahidi ya moja kwa moja pale?
Unajua
Watu wanasema kwamba alikwepa gharama, kwamba hawezi kwenda na wewe, sijui kuna gharama, masuala ya go and return, kwenda na kurudi, vitu kama hizo. Si kwamba alikwepa gharama au wewe hili swala hujalifikiria kwa ndani kabisa, kiundani zaidi?
Gharama hawezi akakwepa gharama. Hii this is Kirui bro.
Okay.
Yes, mambo ya gharama hayo tushavuka huko. Gharama hawezi akakwepa gharama.
Hela sio shida zenu, vitu vidogo sana.
Kirui huko tushavuka. Mambo ya kwenda na kurudi. Si Kirui tushawahi kusafiri watu 13 na tukarudi tena.
Okay.
Ya, mambo ya kwenda Dar. Mimi siwezi nikatoka hapa kambini niende Dar sina hit song.
Ndio.
Au sina trending song.
Lazima ikutoe kwanza hapa ndio.
Inatakiwa mimi niache hit song au trending song afu niende da.
Ah,
Imagine Nyago sasa hivi ana ngoma ni trending song. Zuu ana hit song, sio kwa ubaya. Kwa hiyo Zuu hata akikaa miezi 3 hatui ngoma, watu bado watasikia ile sio kwa ubaya. Ila mimi kipindi hii nilikuwa sina song.
Okay.
Na mimi kwa hadhi yangu mimi sijawa kwenda kujifundisha mambo ya huko. Natakiwa mimi kwanza ni baluzi ni nani ninyooshe kwanza hapa kambini.
Okay.
Itafika stage kwa hadhi ya Janja naye inatakiwa naye aende kwanza ajionee. Kwa hiyo ikifika muda kama na huo na mimi nitachomoka.
Unaamini Kiingereza sana kinaweza kukutoa kuliko hizi lugha nyingine? Kwa sababu Nyagomani wakati anaachia It Is My Time ndio ilimpa kibali cha kwenda da for the first time kwa ajili ya muziki, lakini da alikuwa anaenda sana. Ile ilikuwa mara ya kwanza kwa ajili ya zile tour za muziki, akafanya media tour na vitu kama hizo. Unadhani Kiingereza, kuimba Kiingereza kinasababisha, kinafungua milango ya kufanya hit song na kwenda sehemu nyingine tofauti tofauti?
Cha kwanza mi acha niwaambie watu.
Ndio.
Cha kwanza inatakiwa tujiongeze.
Okay.
Na hapa tupo Tanzania. Mi mfano mimi nimezaliwa Tanzania.
Well.
Ya, japokuwa mimi ni Mbembe, mi najua lugha tatu.
Well.
Mi najua Kiswahili, najua Kibembe, najua kidogo na Kiingereza. Kwa hiyo Watanzania wanaelewa lugha mbili.
Okay.
Wanaelewa Kiswahili na Kiingereza. Kuna baadhi ya Wabembe ambao wako Marekani wanajua Kibembe, wanajua na Kiingereza.
Ndio. Well.
Kwa hiyo ukiangalia mzunguko wa mashabiki, kuna watu kategori tatu.
Ndio.
Watu hapa Nyarugusu tunafuatiliwa na Wabembe wenzetu. Tunafuatiliwa na Watanzania, tunafuatiliwa na Wakenya. Kwa hiyo inatakiwa niimbe lugha tatu.
Ndio.
Niimbe Kiswahili, niweke Kiingereza, niweke na Kibembe. Hapo nafikiri kwa Kiingereza kuna country mbalimbali zinaweza zikanisikia. Unajua, na ndio maana ya Instagram, Facebook, TikTok.
Yeah.
Kuna watu mbalimbali hawajui.
Unakutana na watu tofauti tofauti.
Unakuta sasa unakuta hao watu hawajui lugha ya huko. Lakini wakisikia kipande cha Kiingereza ambacho ulikitumia mle ndani, wanaelewa, ah, kumbe udogo huu wimbo anamaanisha hivi. Na ukiangalia It Is My Time. It Is My Time iliimbwa Kiingereza, kuliimbwa Kiswahili, kuliimbwa na Kibembe. Ya, na yes, na sisi kama watu hapa Nyarugusu tunafuatiliwa na watu mbalimbali.
Changanya changanya lugha.
Nafikiri hicho kitu kipo wazi. Kwa hiyo tunafuatiliwa na country mbalimbali, kuna country hawajui Kiswahili kabisa, wanajua tu Kiingereza. Kwa hiyo wakisikia hata little tu ya Kiingereza kwenye wimbo wako na wanaelewa udogo anamaanisha nini.
Okay. Anamaanisha kitu gani?
Yeah.
Bwana, hiyo ni kodi ambayo mmeipata kutoka kwa Janja Nesto. Hivi namaliza swali la kizushi, kati ya baba, sawa, baba amini wazazi na watoto wako, unawapenda watu gani sana?
Yes. Hilo ni swali ngumu.
Utawapenda yani, si tuseme yani kama una watoto tayari.
Yes.
Sasa kati ya wazazi, si ndio, na watoto wako unaenda upande gani?
Yeah, na watoto wangu.
Unapenda wapi sana?
Unajua hilo ni swali gumu.
Hamna kupima hivi, chagua upande mmoja tu.
Wote wana umuhimu, lakini natakiwa tuchague upande mmoja.
Yeah.
Mimi nitawapenda sana.
Tuache unafiki, tuko mbele ya kamera.
Inatakiwa nipende sana watoto wangu.
Basi umemaliza bwana, sawa. Mimi nadhani tutakuja tena kesho tupige story nyingine.
Nishakupa mwaliko.
Mimi nitakuja kabisa, nitakuja pale tupige story na baadhi ya watu wengine ili tujue namna gani inafanyika.
Ndio.
Bwana, nilikuwa na Janja Nesto, story zimekuwa nyingi sana na tamu. Make sure una subscribe, una like, una share ili kwamba taarifa zetu zikufikie kwa wakati. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, kutane baadaye sana, bye.